Zuia tena tusiingie ndani.
Hamna kuingia ndani.
Kwa nini?
Hamna tu.
Amemficha umo ndani, ndio maana hataki tuingie. Mtu angekuwa kama kweli ana uhakika kama mtu kweli hayupo ndani, kwa nini angetukataza? Tuingie wote hapa, si wapo wanatuona?
Nishasema hamna mtu kuingia ndani kwangu. Kanikabidhi mwanaume wake au mmemuona mwanaume wake?
Kutokana na umemzuia kuingia ndani, anahisi mume yuko humo ndani.
Ndani amuone mwanaume wake yuko wapi. Yeye ndani kwangu sasa hivi kuingia ndani. Hawezi kuingia ndani. Nyinyi watoto wa kiume, nyinyi mnaingia ndani kwangu mnakuja kufanya nini?
Tu anisamee, ugonjwa uishe, mimi niondoke kwetu kwa amani.
Nini na nini?
Hivyo.
Msamaha ambao naomba wewe unaomaanisha au na wewe
Nikwambie kitu. Yaani ulikuwa unaenda hivi nyuma, wenzako sisi tunaenda mbele siku zote. Siku zote anaanza aonekani, ila anaomaliza anaonekana. Inamaanisha nini? Mnakumbuka mguu wangu alinifanya kitu gani?
yote tunakumbuka na siku ile
Mnakumbuka eh? Nyinyi mnajua gani mimi mateso niliyopata mguu? Mtaa mzima nimechafuliwa, mimi natembea na wanaume za watu.
ndio maana umerogwa.
Ndio maana nikarogwa. Kwangu mimi haijaisha. Alafu mziki wangu mimi bado unachezwa. Yaani unacheza bila kigoma wala bila mziki. Unaweza naye uchawi gani huo umerogeka? Kwa hiyo atulie naye. Ninapojisikia mimi kumsamehe kama yeye anavyojisikia mbele ya mume wake.
Lakini
Hawezi kumkanya mume wake, anakuja kuja kutukanyaga sisi hapa. Tuliotongozwa. Mimi nilikuwa najua kwanza kama huyu mwanaume wake, mwanaume nimezaa naye watoto wawili.
Dadangu, naomba unisamee kama nimekukosea, naomba unisamee.
Mimi hata kama kipofu namgeuza huyu mtu. Yaani hata kipofu hata chizi mimi unamgeuza.
uko lazi kumgeuza hata kipofu.
Geuza hata kuku. Mimi chizi. Nataka niwafundishe wanawake wote wanaosema hivi watu wanachukua wanaume zao. Mimi yani nataka niwafundishe jamii wanaosema sisi tunabeba wanaume zao.
Habari gani mfaji wetu wa Fety Media? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Na kama unavyoona leo tuko mitaa ya Mbezi Mbezi huku, na jambo kubwa ambalo umetuleta siku hii ni jambo zima ambalo linahusiana na yale matukio ambayo huko nyuma yametokea, wanawake wawili ambao wanagombania bwana mmoja, na leo tuko kati ya wale mwanamke ambaye ilisadika kwamba mumewe kaibiwa na mama wawili. So leo katupigia simu anasema kama kuna jambo lake zito tu ambalo angependa kushare na sisi wana Fety Media. So ni kusihi tu ufuatane nasi ili kwenda kujua mengi zaidi ni yapi hayo ambao bibi mkubwa mimi naweza nikasema ametuitia kwa siku hii ya leo. Kama unavyoona ni mazingira ya nyumbani na tumemfuata nyumbani. So endelea kufuatana nasi kwenda kujua mengi zaidi. Kama Fety Media tuko hapa kwa ajili ya kukuburudisha na pia tupo kwa ajili kama funzo na ushauri mbalimbali. So fuatana nasi, tumefika nyumbani. Yeah. Hodi.
Karibuni.
Asante sana. Habari yako?
Salama.
Kama unavyotuona tumeitikia wito, maana ulikuwa umetuita, umetupigia simu, umetuambia na jambo lako zito kabisa ambalo ukaona sio mbaya ukatuita ili wanaotufuatilia na wanaofuatilia kile kisa chenu ambacho kimewatokeeni nyinyi mabinti wawili ambaye mna kitu kama kugombania bwana mmoja.
Mimi nimewaita hapa kwanza, nawashukuru kwa uwepo wenu, mmefika hapa. Yaani kwanza hapa mnavyoniona, mimi mgonjwa, naumwa. Yaani leo siku ya tatu leo sitoki ndani. Yule mwanaume toka nirudi naye hapa, nimekaa naye siku mbili, siku ya tatu sijamuona tena mpaka leo hapa. Sasa sijajua yeye, sijui kanifanya nini mimi, sijui kaniroga yule mwanaume, sijui ndo kamloga tena arudi kwake. Kwa kweli mimi simuelewi.
Ukizungumzia swala zima la kuroga hapo unamwataka kwamba yule mke mwenzio naweza nikasema au mmeo labda akakuroga wewe.
Mume wangu aweza akafanya hivyo kwa sababu tushamaliza. Nadhani hata nyinyi wenyewe mlimuona ile siku ya tunasuluhisha yale maswala pale. Alikuwa kwanza hataki hata kuchukua mkono wangu, hataki hata yani hataki kusikia chochote. Kwa mimi moja kwa moja namuhisi yeye.
Kwa unahisi moja kwa moja mtu aliyofanya mume wako aondoke hapa nyumbani siku ngapi umesema?
Siku mbili.
Ni yule mwanamke.
Nahisi ni yeye.
Na vipi sasa baada ya siku ile kusuluhisha pale kufika hapa nyumbani ilikuwa vipi na huyo mmeo?
Tulikaa tu vizuri kwa amani.
Hakuona mabadiliko yoyote?
Hajaona mabadiliko yote.
Na mpaka siku inafikia yeye anaondoka, aidha alikuaga kama anaenda kazini au namna gani vipi?
Siku ambayo anaondoka kaaga hapa anaenda kazini, nikamwambia sawa, nikamwandaa, kaondoka. Yeye Kazini anarudi mida ya saa 3, saa 2. Kachelewa sana saa 4. Hiyo siku tumekaa mpaka saa 4 sijamuona nyumbani. Nikachukua simu yangu nikampigia, hajapokea simu. Nikatuma message haijajibiwa. Mpaka saa 6 nikapiga tena, ikawa haipatikani. Nikituma message hazijibiwi.
Na pengine kazini kwake unapajua?
Kazini kwake kwa kweli sijawahi kufika.
Na hauna hata namba ya rafiki yote ambaye anafanya naye kazi sehemu hiyo?
Sina.
Na pia nakumbuka kwa nyuma ulikuwa ulituambia kipindi hicho mnarushiana sana maneno na mke mwenzio kwamba una mimba. Pengine uhisi kama ile mimba ndio inakuletea homa sasa hivi hapa.
Mimba changa ilete homa sasa hivi? Hapana.
Moja kwa moja ni mwanamke mwenzio. Pengine wewe unachotaka sasa kutoka kwetu sisi tukusaidie nini?
Ningeenda tu niongee naye vizuri, nimwombe msamaha, asije yani akaribu na hichi kiumbe kilichokuwa tumboni. Kwa sababu kama mimi nina bifu mimi na yeye, iwe tu na mimi, sio na kiumbe changu kilichopo tumboni.
Na vile vile
Niongee naye kama mume wangu amemchukua, arudi nyumbani. Yeye huduma kaambiwa anapewa. Presha yake nini?
kwa hiyo bado unaendelea kung'ang'ania mume.
Kwa jini mume wangu.
Kwa hiyo huoni kwamba huyo mwanaume ambaye unamng'ang'ania anaweza akaja kuleta madhara makubwa kulikoni haya ambayo unayapitia sasa hivi, kama anasema kwamba,
Kama ataleta madhara, ni bora basi yeye mwenyewe mwanaume aongee kwamba mimi na wewe basi tuachane, anipe talaka zangu niende kwetu.
lakini pia umesema kwamba inawezekana mume anachezewa na hizi sio akili zake.
Nahisi hivyo.
Na vipi kama siku akija kukutamkia hivyo, huwezi kuhisi tena ni masuala ya ushirikina amehusika hapo kwa yeye kufanya maamuzi kama hayo?
Nahisi ni masuala ya ushirikina kwa sababu hata amerudi hapa tunapendana vizuri na hela paka mimi anamtumia mimi naona.
Basi sawa, nikushushe sana kwa hali yako ambayo uko nayo. So ningependa tuongoze njia tupate kuelekea huko kwa mama wawili na yeye tukapate kujua, je, mwanaume kweli yuko huko au ni fikira zako tu ambazo unafikiria kutokana na yale mambo ambayo yametokea huko way back. Na mfuatiliaji wetu wa Fety Media, nikukumbushe tu endelea kuwa nasi mpaka pale ambako tutakuwa tunaelekea, ambako sasa tunaelekea nyumbani, tunakoelekea ni nyumbani kwa mama wawili, ili twende tukajue bwana huyo yupo, na kama yupo, je, ni mapenzi au ni ndumba zimehusika kumchukua tena huyo mwanaume. Kwa yule ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel ya Fety Media, na kwa yule ambaye bado huja comment chochote hapa kuhusiana na sakata zima ambazo linawahusu wadada wawili ambao wako wanagombania mume, toa komenti yako bana, kama unatupata vilivyo bana. Leo Fety Media tuna mambo mazito mazito, so twende pamoja tukajionee huko. Tushazoea kuwa wakienda huko wanagombana na nini. Sasa leo ndugu yetu tumemkuta kidogo hayuko poa. Yeah. Pengine mke wa nani hapa, ningependa kupata mawili matatu tena. Huko unapokwenda vipi kama yeye akija kuleta vurugu kwa upande wako wewe utapanic?
Nenda kishari. Sio yani hawezi akaleta vurugu kwa sababu sijaenda kishari. Yaani sina ugomvi na mtu.
Kwa hiyo unatoa wasiwasi kabisa kama hakutokuwa na vurugu, maana isije katokea kesi na msema hapa wewe uko na hali yako ni mjamzito na nini, mkashikana mwisho wa siku
Haiwezi ikatokea hivyo.
haiwezi kutokea hivyo.
Yeah.
Okay. Basi sawa, tuendelee kuelekea huko kwa mama wawili. Ni parefu kidogo, ni parefu kidogo. Parefu kidogo, so nafikiri endelea tu kufuatilia, usichoke. Fety Media tuko kwa ajili ya kuletea habari kama hizi moto moto. Endelea kushare links kwa marafiki, mashikaji, ndugu, jamaa, yeyote yule ambaye unaona ana deserve, yeah, kuungana na sisi wana Fety Media hapa, au vipi? Na pia Fety Media tupo kule Instagram. Njoo Instagram huko, una mkasa wako, tufollow back popote ulipo Dar es Salaam. Yani hiyo huduma iko kwa sasa ni Dar es Salaam tu. Yeah, tunaelekea kwa mawili hivyo. Yeah, salama salama. Maeneo ni ya kwa mama wawili, I think tumefika. Kitu kama hiko. Endelea kutufuatilia, tufuatilie, tufuatilie, usichoke kabisa, maana tukapate kuona hiyo kama mwanaume yupo au ni fikira tu za bi mkubwa kwamba inawezekana kamloga tena ili mambo mengine yaendelee hapa na pale. Odi odi odi.
Kwanza dada, habari yako?
Salama vipi?
Safi kabisa, toka juzi.
Nzuri.
Si unaweza kusogea pale kidogo tukakaa tukazungumza kidogo. Habari yako?
Salama mzima.
Salama kabisa. Tungependa kujua unaendeleaje na ndoa yako na watoto wako.
Ndoa hapana.
Kwa nini ndoa hapana?
Jamani, yule mwanaume sikachukuliwa na mke wake jamani, au?
Kweli kabisa.
Ndio kachukuliwa na mke wake. Mimi najua kaondoka na mke wake.
Kuna maana nataka utuambie kwamba mwanaume yule hayupo hapa nyumbani.
Hayuko nyumbani.
Bana, labda nimfahamishe tu kwa ufupi. Leo tumepigiwa simu na dada yetu hapo. Inasemekana kwamba yule mwanaume baada ya kwenda kule kakaa siku mbili, siku yake ya tatu akaondoka, mpaka leo hajaonekana. Na yeye kwa mawazo yake moja kwa moja alimpelekea kwamba mwanaume amerudi kwako, na wewe unatuambia tena mwanaume yuko huko.
Hilo lake. Hilo lake mimi mwanaume sina. Siku ile si mwanaume wake kamchukua mwanaume wake au we binti. Mume wako si umechukua siku ile?
Mume wangu kutoka hapa nimchukue, ana siku mbili tu alizokaa nyumbani. Siku ya tatu kaaga naenda kazini, hajarudi tena mpaka leo.
Kituo cha polisi umeenda ama unaishi? Kituo cha polisi umeenda?
Sijaenda.
Ah, basi kama hujaenda kituo cha polisi, kwa hiyo mimi kituo cha polisi.
Na vile vile ametuambia kwamba yeye ni mgonjwa na anafikiri kwamba wewe pengine umemfanyia jambo, na pia kama unavyojua ni hana mimba, umemfanyia jambo, umeona eh? Alafu pia umemchukulia na mmewe.
Ha, mimi siwezi yaani kumfanyia jambo kama yeye alivyonifanyia. Silipaki kwa ubaya siku zote. Umeelewa kakaangu? Mimi silipaki kwa ubaya. Yeye kama anahisi mwanaume wake yuko ndani kwangu, basi aingie ndani kwangu amuone mwanaume wake.
Na pia sababu zote ambazo zimempelekea kufikiria hivyo ni kwamba wewe siku ile ambayo mlikuwa mnasuluhishana pale haukutaka kutoa mkono kiurahisi sana, ndio maana akaona pengine huyu kuna chuki bado yuko ndani yake na ameamua kunifanyia mwanaume aondoke arudi huko kwake, na pia mimba yake hivyo na nini.
Wewe kuweza? Wewe kuweza kusamehe mtu kirahisi rahisi?
Kwa maana
Mguu ulikuwa unatoka funye kabisa, wadudu wanatoka, napata maumivu makali, namfuata mara mbili mara mbili, dada huyu anisaidie. Mpaka kaja mume wake siku ile anaongea naye anisamee, mimi nipone mguu wangu, yeye bado. Tulia.
Naomba unisamee, mimi niwe katika hali iliyokuwa sawa.
Punguza pumzi.
Mimi nina ugomvi mimi na wewe, sio na hichi kiumbe kilichokuwa tumboni. Sijui unanielewa?
pengine wewe ombi lako kwa mawili hapa ni nini hasa?
Mimi naomba tu anisamee, anitolee ugonjwa usioisha kila siku. Maana yake yani hata sijielewi hali yangu. Naenda hospitali naambiwa sina ugonjwa, hiyo inakujaje? Eh?
Kwa inavyoonekana nyie mnachezeana kiushirikina.
Nahisi hivyo.
Na wewe
Zote mchawi mchawi tu. Maana kashasema anahisi kama mimi namchezea mwanaume wake. Huyo mwanaume wake mimi sijamchezea. Yeye anahisi, kashasema yeye anahisi. Kama mwanaume wake si mngemuona hapa mwanaume wake, mwanaume wake, mwanaume wake, mwanaume wake.
pengine toka hiyo siku ambayo ameondoka hapa mwanaume ulibahatika kuwasiliana naye?
Ah, yule kaka sema kweli bawili alikuwa anatumia message.
Na pia inasemekana kwamba alikuwa anakutumia na pesa.
Pesa anatuma yeye matumizi ya mtoto. Ndio hivyo, hata juzi juzi hivi tena katuma hela.
Na pia umesema kwamba ni lini ameondoka nyumbani?
Ameondoka, yani sijui niwaelezeje. Yani kwanza mnajua najisikia vibaya. Yani siku ile ambayo hapa tumetoka kuombana msamaha, tushasuluhisha kila kitu. Kakaa nyumbani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kaondoka asubuhi, kaniaga mimi naenda kazini.
Lakini pia umemsikia hapa mwenzio kwamba anasema juzi tu katoka kuchati naye na pesa zimetumwa. Wewe kichwani haraka haraka kinakujia nini?
Yani mimi naona sijui, yani sijui kamfanyaje mume wangu. Mimi naona kama kamloga. Ndio naona hivyo.
Kama kaiti hivyo basi dawa moto moto tu. Kama ame tuseme sijui ame sijui.
Kwa hiyo mume bado unamhitaji na wewe au?
Ah, mume mimi simhitaji, ila mimi ananijalia watoto wangu, nashukuru. Kwa hiyo yeye anavodai mimi nimemchukulia mume wake, aingie humo ndani amwangalie mume wake. Mume wake sijamuona mpaka leo. Ila hela kweli anatuma. Labda tuna mwenzetu watatu, tunajua dini ya Kiislamu unasema wanawake wanne kwa.
Na pengine wewe huwa unawasiliana naye?
Mimi juzi jana sijawasiliana naye.
Ushamuuliza pengine yuko wapi?
Ah, mimi hiyo hayanihusu.
Yaani hiyo mimi hainihusu. Nimuulize yuko wapi, niishi vipi, anakula nini, mimi hainihusu.
Na pia upo lazi mke mkubwa hapo aingie ndani akajiridhisha na nafsi yake kama kweli mwanaume yupo au umemficha au namna gani vipi?
Aingie ndani aone. Hayupo.
Na kwa upande wako uko tayari kuingia ndani kwa mtu ambaye unahisi anakufanyia mambo ambayo kidogo,
Mimi kwa kweli siko tayari kuingia ndani kwake. Nisije nikaenda huko nikazua mengine. Yaani kwa ile alionipa tu linanitosha.
lakini amekuruhusu uingie, na sisi kama waandishi wa habari ni kama mashahidi, kakuruhusu uingie ili wewe ujiridhishe kwamba mumeo yupo, aidha yupo, ili mambo mengine yafuate, kama kwenda polisi uende na nini.
Sawa, twendeni kama mnaona hivyo.
Basi sawa, mwenyeji wetu tuongoze mpaka huko ili tukapate kujua kama ni kweli mume yupo au namna gani vipi. Basi twende. Bana, tunaelekea ndani ili kupata kulizika na kile ambacho kinasemekana kwamba mama huyu anadai kwamba mme wa huyu binti hapa hayupo ndani, lakini mke mtu anadai kwamba yupo ndani kafichwa. Kwa hiyo ni kusihi tufuatane nasi mpaka ndani ili kwenda kujionea, je, ni kweli yupo au hayupo? Ni kweli yupo au hayupo? Kwa hiyo ni hilo ofa yetu. Zuia tena tusiingie ndani.
Hamna kuingia ndani.
Kwa nini?
Itakuwa amemficha humo ndani ndio maana hataki tuingie.
Hamna tu.
Mtu angekuwa kama kweli ana uhakika kama mtu kweli hayupo ndani, kwa nini angetukataza? Si tuingie wote hapa, si wapo wanatuona?
Nishasema hamna mtu kuingia ndani kwangu.
Mawili hapo anatupa mtihani kidogo.
Lazima niwape mtihani tena, mtihani wenyewe wa moko.
Au pengine umemficha kwa ndani, naogopa atachukuliwa tena.
Nimfiche ndani si angeitika au nimuite jina lake.
Lakini pia makubaliano yetu kwamba umekubali kwamba sisi tuingie ndani tuone, tujiridhishe, mke hapa, mke mwenzio hapa ajiridhishe kama mume wake yuko humo ndani au pengine ni
Nimeweka vitu vibaya. Hai, vitu vangu sio watoto wa kike, nyewe watoto wa kiume. Haya, ndani kwako ndio kuangalia vipi? Labda ninge mimi na yeye.
uko tayari kuingia na mawili peke yenu.
Kwa sababu ushahidi utakuwa hamna.
Lakini pia unaweza kaingia ukamkuta ukaja kutuambia kama mume yupo mle ndani. Au unaogopa pengine kuna jambo baya anaweza kufanyia na fikira zako na kupelekea.
Kabisa naogopa kwa sababu haya alionipa makubwa yananitosha.
Unaogopa wewe unachonifanyia je? Kidogo. Eti naogopa, naogopa.
Kwa hiyo wewe umetubania kabisa na kuingia ndani.
Ndani kwangu hamna kuingia.
Ah, unasemaje sasa? Mwenyewe ndio huyo ameshagoma.
Huyu itakuwa kamficha. Na mimi yani sina shida sana na wewe mwanaume, nitakaa tu siku ngapi hapo nitaenda kwetu. Nishachoka.
Kwa hiyo unachokitaka sasa hivi kwa mawili hapo ni
Yangu mwanaume siku zote anauma kama siku ya mwanaume anauma, anauma. Kwa hiyo utachokaje sasa?
Kwa hali tu nimeshindwa.
Pambana.
Kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi.
unachokitaka sasa hivi
Mtoto asije akaniulia mtoto. Mimi naona bora tu niondoke kwetu.
kwa mume tena basi.
Basi kama anaendelea naye aendelee naye.
Mawili umelisikia hilo, umeachiwa mume huko.
Hilo lake.
Umeachiwa.
Sijajua kanimeachiwa sijaachiwa ila kwake.
Lakini si tunamtaka.
Kanikabidhi mwanaume wake au mmemuona mwanaume wake?
Kutokana na umemzuia kuingia ndani, nahisi mume yuko humo ndani.
Ingia ndani amuone mwanaume wake yuko wapi. Yeye ndani kwangu sasa hivi kuingia ndani. Haiwezi kuingia ndani. Nyinyi watoto wa kiume, nyinyi mnaingia ndani kwangu mnakuja kufanya nini?
Sisi ni waandishi wa habari.
Waandishi wa habari hiyo kwa hiyo.
Sasa yupo mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume hivyo vipi?
Umesema kuna mwanaume humo ndani. Wewe una
Hamna mwanaume sasa mnaweza kubishana na mimi ama? Mnachekesha sana, yaani nyinyi wa
hapa tukupate pengine unachotaka sasa hivi mawili afanye nini? Maana bado unamhisi kwamba mawili ndo kakufanyia nini upate huo ugonjwa ambao uko nao sasa hivi ambayo unashinda ndani na nini?
Tu anisamee, ugonjwa uishe, mimi niondoke kwetu kwa amani. Hivyo.
Msamaha ambao unaomba wewe unaumaanisha au na wewe
Nikwambie kitu. Yaani ulikuwa unaenda hivi nyuma, wenzako sisi tunaenda mbele siku zote. Siku zote anaanza aonekani, ila anaomaliza anaonekana.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha nini? Mnakumbuka mguu wangu alinifanyia kitu gani?
Yote tunakumbuka na siku hiyo
Mnakumbuka eh? Nyinyi mnajua gani mimi mateso niliyopata mguu? Mtaa mzima nimechafuliwa, mimi natembea na wanaume za watu.
ndio maana umerogwa.
Ndio maana nikarogwa. Kwangu mimi haijaisha. Alafu muziki wangu mimi bado unachezwa. Yaani unacheza bila kigoma wala bila muziki. Yeye anasema mie mguu wangu katinanilio utakoma msamari kata. Yaani mume wake alivyokuja tu siku ile, yeye anaondoka na mume wake, mimi asubuhi nimelala nimeamka, nachukua mguu wangu nitoe shuka niangalie mguu wangu, mguu hamna hata kidonda.
Unaweza naye uchawi gani huo umerogeka? Kwa hiyo atulie naye. Ninapojisikia mimi kumsamehe kama yeye anavyojisikia mbele ya mume wake.
Lakini amekuomba radhi kwamba msamehe hapa. Mume kakuachia, aidha unaye au hauna, ila msamehe.
Simtaki. Mume wake mimi simtaki, ila nataka niwafundishe wamama wanaosema sisi tunachukua wanaume zake. Hawezi kumkanya mume wake, anakuja kuja kutukanyaga sisi hapa tuliotongozwa. Nilikuwa najua kwanza kama huyu mwanaume wake, mwanaume nimezaa naye watoto wawili. Eh? Dada akanipa ila mbaya mimi mtaani kote, nikichota maji mimi nikifanyeje natukanwa, mimi malaya nachukua wanaume za watu. Eh? Watu nikipita nikienda dukani, mtoto mdogo mimi ananiambia mama huyu sasa hivi anachukua wanaume za watu, anaishi na baba wawili. Eh? Kweli nyinyi kaka. Yaani mimi hilo doa hilo, mimi naona hilo ni doa hilo. Nataka litakatishwe tena, alitakatishe mwenyewe alolianza.
Oh, ina maana msamaha wake hujaupokea.
Mimi bado damu moto moto.
Unataka ufanye nini sasa ili upate kumsamehe?
Dadangu, naomba unisamee kama nimekukosea, naomba unisamee.
Mimi hata kama, yani mimi hata kama kipofu namgeuza huyu mtu.
Eh?
Yaani hata kipofu hata chizi mimi unamgeuza.
Uko lazima kumgeuza hata kipofu.
Geuza hata kuku. Mimi chizi. Nataka niwafundishe wanawake wote wanaosema hivi watu wanachukua wanaume zao. Mimi yani nataka niwafundishe jamii wanaosema sisi tunabeba wanaume zao.
Wewe bado una chuki.
Mimi na chuki kubwa sana kaka. Alafu mimi ukinichokoza siku zote mimi namaliza.
Unayasikia huko anayotoka kwa mke mwenzio?
Nimeyasikia, ndio maana nimesema mwanaume mimi nimemwachia, mimi naomba tu aniponyeshe niondoke kwetu kwa amani.
Mimi mume wako siku, yani mimi mume wako sijamchukua. Wewe kahangaika na mume wako. Ila kaka mimi yani ukitaka nikusamee, safisha mtaa.
Ukizungumzia kabisa asafishe mtaa, mwingine anaweza kaelewa vingine, pengine afagie mtaa mzima.
Anajua maana yake. Sisi watoto wa kike yeye anajua maana yake. Asafisha mtaa vipi?
Umemwelewa lakini?
Nimemwelewa.
Uko tayari kusafisha mtaa? Aise. Ni nzito kweli kweli hiyo. Mawili anasema anaweza kumgeuza hata kuku, lakini kampa opportunity moja tu ya kusafisha mtaa. Sikitisha sana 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 sana.